Evans ambaye ni mzee wa kanisa katika kanisa hili, vile vile amekuwa patron wa vijana, amekuwa very instrumental, influential in this church. Tumkaribishe kwa makofi kwa jina la Yesu. Elder Evans ni mzee ninaiheshimu katika jina la Yesu Kristo. Na tuombe. Nataka tuombe. Mungu mwenye enzi zote, tunaketi sasa chini kusikiza neno lako. Asante kwa ndugu mzee wa kanisa ambaye umemwandaa ili kuleta neno lako katika Jumapili hii ambayo ni ya pili katika mwezi huu wa 12. Ninaomba ya kwamba Bwana utamtumie kunena neno lako na kutupa matumaini na vile vile kuleta mapenzi yako katika maisha yetu. Twasema ndio kwa neno lako na vile vile twamkumbatia kutoka mioyoni mwetu ili tupate baraka kutoka wewe na kutoka kwake. Kwa jina la Kristo Yesu tunaomba na kushukuru. Karibu sana Elder, katika jina la Yesu. The Lord bless you so much. You have the grace. Thank you.
Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. It's another good Sunday and I thank God for this moment kunipatia nafasi ili nisimame katika madhabahu kunena neno lake. Nataka umsalimie aliye karibu na wewe, mwambie karibu tuende pamoja. Mwambie akwambie, aseme kwa sauti kwamba amekaribishwa. Mwambie kwamba ninapoendelea nitie nguvu kwa kuniambia amina. Praise the Lord. I need a better amen. Mwaka umekuwa mrefu, si ndio? Hapana, haujakuwa mrefu. Si siku ni za kawaida. Sometimes it becomes long in our minds. Sometimes inakuwa iko na ugumu in our minds, lakini Mungu yuko nasi. Namshukuru Bwana. Kwa majina naitwa Evans Macharia. Mimi ni elder wa hii kanisa. Namshukuru Mungu sana kwa sababu amenitia moyo kila siku ya maisha yangu. Naendelea kumtumainia. Bado nimeokoka, sijaanguka. Sijaanguka mimi kwa sababu niko nalo tumaini la uzima wa milele. Wakati ambapo niliokoka, kunacho kitu kiliingia ndani yangu, na kuna kitu Bishop huwa anatuambia kila wakati kwamba muujiza mkuu sana ambao unaweza pata maishani mwako ni kumkubali Yesu. Na wakati unamkubali Yesu, there is a great change in your life, kwa sababu he comes with life in you. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana askofu kwa sababu ya kunitunukia hii nafasi. Najua kwamba si mimi ati ni mwema zaidi ya kila mtu, lakini ni neema tu ilikuongoza na ukaniambia kwamba siku ya leo nitahubiri. Pia nao ulioketi hapo, asante sana kwa sababu ya kunisikiliza. Wakati mwingine nimeona mtu amepanda kwa jukwaa la siasa na nikaona watu wote wamesema hapana, hapana, hapana. Na kwa sababu hamjafanya hivyo, japo kuwa hapa ni kanisani, bado nawashukuru. Mungu awabariki sana. Asante sana kwa haya maji ambayo umenipea. Pia ni huduma na ni neema kubwa. Nilipoambiwa na Bishop kwamba siku ya Jumapili nitahubiri, and I want to tell you this with a lot of grace that no one, hata kama tunaambiwa kwamba tuwe tayari kila wakati, ukweli ni kwamba si kila mtu, si kila wakati huwa tuko tayari. Ni kuomba, unaomba Mungu akupe neema. Bwana Yesu asifiwe. Sisemi kwamba sikuwa na neno, lakini kusimama katika haya madhabahu ambayo ni dedicated, moso ni madhabahu ambayo ni ya askofu, ni madhabahu ambayo ni ya districts. Si jambo rahisi. Saa zingine nilikuwa naangalia hapa Elder Meja akiwa hapa anasema alikuwa naangalia Bishop aondoke. And now I can feel you. Praise God. Lakini naomba tuandamane, nitie moyo. Nikiwaangalia kutoka hapa juu, you look very smart, you look very ready, na najua Roho Mtakatifu anawazungumzia. Nilipoambiwa kwamba nahubiri, I talked to God and all along I have been praying. It is the most humbling thing that can happen to you, kuambia kwamba utahubiri. And you know, Bishop is very punctual. Huwa hakwambii Friday, huwa anakwambia mwanzo wa week ndio uweze kujitayarisha. It is the most humbling thing. But it is also the best thing because you get a chance to talk to God. Unapata nafasi ya kuongea na Mungu. Na katika hiyo nafasi ya kuongea na Mungu, unapata hata nafasi ya kujisafisha wewe mwenyewe ndani ya roho yako. You put yourself in line with the Spirit. Kwa sababu huwezi simama kwa madhabahu iwapo hujaweka jiweka in the Spirit. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaelekea mwisho wa mwaka, na I am sure just like anyone else that you have gone through the year. Umepitana na mwaka na umekuwa mwaka ambao you can even write a story about. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati nilipoomba, kuna mambo mengi sana ambayo nilisikia ndani ya roho yangu, na nikaomba Mungu sana nisio kwamba hapa nikisimama hapa kuhubiri nitahubiri kwa sababu ya yale ambayo nimepitia. Bwana Yesu asifiwe. Niliomba Mungu anipe neno ambalo nitaelezea wanawake, sio wanawake women, but namaanisha his children. Bwana Yesu asifiwe. Na basi naamini kwamba everyone has a life that he has lived since birth, na kila mtu ako na safari yake ambayo ametembea. Na la ajabu ni kwamba katika maisha every journey is unique. Mungu hakutupanga kwamba akatupatia manual kwamba hivi ndivyo tunafaa kuishi. Mungu hakuweka protocol kwamba kutoka hii step unaenda hii step ingine. Bwana Yesu asifiwe. Ila Mungu alitupatia kila mtu maisha yake na akachora kila mtu path yake kwamba yale nitakayoyapitia pia wewe unaweza yapitia, lakini katika njia tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ukiangalia maisha ya kila binadamu, baraka huwa ni tofauti. Zinaweza kaa kama zinafanana, lakini ukweli ni kwamba hizi baraka ni tofauti. Hata vile ninavyozipokea, vile unavyozipokea, vile zile baraka zinanifaidi ni tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Hata jinsi tunavyokomaa katika hizo baraka ni tofauti kabisa. Kama vile tu tunavyoishi hapa duniani, hata tukianzisha biashara pamoja, utapata kwamba hizo biashara zinakuwa katika mienendo tofauti. Kuna mtu tutaanza, labda tuseme kwa mfano tumeamua kwamba sisi tutakuwa tunauza pegs. Pegs zile za kushika nguo. Kuna mtu ambaye ataangalia hii biashara, aangalie aone hizi peg na ni shilingi 1. Na nikiuzia mtu leo atanunua miezi 6 ambayo inakuja. Kwa hivyo inamaanisha kila siku nitakuwa nauza peg kama 50. Nitakuwa tajiri siku gani? Lakini kuna mwingine ataangalia the same pegs na angalia aone hivi. Oh. Kwa hivyo hizi peg watu hununua. That means naweza enda China nikuje na hizo pegs. Ama naweza enda Industrial nikuje na hizo pegs kwa wingi. We grow differently. Bwana Yesu asifiwe. But in everything, there is commonness in what you do. That in everything, it is God who governs our ways. Praise God. That in everything you do, there is nothing you can do without God. Hakuna jambo lolote lako ambalo linaweza faulu bila Mungu. Basi ni katika kila mmoja wetu tujue mahali ambapo tumejiweka na Mungu, ili wakati ambapo tunapofikiria juu ya safari yetu ya maisha, tunafikiria juu ya safari yetu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka we acknowledge our blessings. Unajua wakati mwingine we take things for granted so much. But this day, juzi nilikuwa naangalia on WhatsApp, naangalia payslip ambao nilitumiwa ya mtu. Hiyo payslip niliangalia nikashindwa kama huyu mtu anaishi hii dunia. Kwa sababu hiyo payslip ilikuwa na basic pay ya 31 million. Kinalipwa 31 million. Alafu anakatwa, anakatwa, anafikiwa na 19 million. Na analalamika hiyo pesa ni kidogo. And I was like, does this person know that there's somebody who is not earning 19 million and earn 1900? And in my heart, I was telling myself that in this life, God gives us different pathways. But whichever pathway you take, it is your relationship with God That determines how you perceive things. Bwana Yesu asifiwe. Cha muhimu ni kwamba tuko uhai siku ya leo. Angalia mwenzako hapo na mwambie you are blessed. Mwambie umebarikiwa because you are alive today. The truth is that we are alive today. And the reason we are alive today is because kazi yetu hapa duniani haijaisha. We still have a purpose in life. One day, I saw somebody write somewhere that enjoy every day of your life. Rejoice in the Lord because not everyone will grow old. Bwana Yesu asifiwe. Na hayo maneno juzi nilikuja nikagundua kumbe ni ukweli. And I was just looking back and looking at this year, how it has been. But God told me, embrace your journey. Bwana Yesu asifiwe. Ambia mwenzako, embrace your journey. And that's what we are looking at today, how we embrace our journey. God has granted us today another day of life. Ametupatia siku nyingine ya kuishi. It's not that we were so good to him. Hatukuwa wazuri sana kwake, ati akaona kwamba ni sisi tu ambao tunafaa. Ati mimi akasema kwamba Elder Evans amka, wewe ni mzuri sana. Hapo ni uongo. Aliangalia tu akaona kwamba Elder Evans, kuna kitu ambacho nataka uendelee kufanya. Bwana Yesu asifiwe. The reason you are seated there is a true testimony that God is with you. Praise God. He has given us another day with our destiny. Ni kwamba wakati ambapo tulizaliwa, and I don't know why this one is coming to me time and again, that sometimes we see the birth of a child just like just something normal. Kwamba mtoto amezaliwa amekuja hapa duniani, ni ndaciara mami witũ, na ũgathiĩ ũgĩkenaga, I have brought forth my mom, and you name her the mom. I feel this, that when a child is born in this world, it's a vision that has been born. Nĩ kĩoneki gĩaciarwo. It's a vision that has been born to this world. And when a vision comes into this world, the world begins, because there is no vision that is easy to achieve. When you were born, a destiny was created for you. Praise the name of God. A destiny was created for you. And when you are born, and I want you to take you back to creation, that when God created man, man was created in the image of God. And therefore, the only thing that no one else could do was bring this man alive. Praise the name of God. Lakini kuwa uhai kwa huyu mwanadamu ambaye alikuwa anaitwa Adam, it's God who breathed life into him. Praise the name of God. Kwamba ile uhai ambayo Adam alikuwa nayo ilikuwa ni uhai kutoka kwa Mungu. So there was a lot of divinity in the life of Adam. And so we carry a lot of divinity with us. Wakati ambapo Adam aliasi katika shamba la Edeni na akatolewa katika shamba la Edeni akaletwa hapa duniani, aliletwa kwa sababu ya dhambi. And he was never cursed. It is what he came to encounter on this earth that was cursed. Bwana Yesu asifiwe. And because now we are on this earth and we bring forth our children on this earth, kwa sababu tuko hapa duniani na watoto wetu tunawaleta hapa duniani, wakati ambapo wanapozaliwa, hiyo ndoto ambayo wako nayo iko naye ambaye anapigana nayo. Bwana Yesu asifiwe. Na siku ya leo tumebarikiwa sana kupatiwa nafasi nyingine ya kuendeleza ndoto yetu, ijapokuwa kwamba ndoto yetu iko na vita. Bwana Yesu asifiwe. I remember wakati nilikuwa primary, nilipoulizwa ungetaka kuwa nini maishani, I wish ningekuwa na mahali nilikuwa naandika, ningekuwa narejelea yale mambo ambayo nilisema nikiwa mtoto. Najua hata we kuna mambo mengi sana ulisema. Those things that you said, they were not vanities. They are things that you wanted to be. But your destiny was fought. Your destiny was fought. But you know what? I am here to tell you that your destiny is not lost. Bwana Yesu asifiwe. Because your life is with God. Praise the name of God. God has given us another day of hope, kwamba tunatumainia kwamba our tomorrow will be better. Hakuna siku hata moja umewahi amka na ukasema kwamba leo natumainia kulala njaa. Bwana Yesu asifiwe. Ama kuna mtu kama huyo? Unajua labda tumesema kwamba hizi parts of life they move differently. Labda kuna mtu labda aliamka akasema kwamba ai, siku ya leo mimi siwezi amka, natumai kulala njaa. I am sure no one said that. Bwana Yesu asifiwe. It's another day to prosper. Ni siku nyingine ya kung'aa.
Ni siku nyingine ya nyota yako kuonekana. Bwana Yesu asifiwe. And so we are called every day to rejoice in his word. Tufurahie neno lake, tufurahie siku yake. Bwana Yesu asifiwe. This morning, I think the Spirit was working. Because when I was preparing this word, after I was taught to embrace my journey, I felt so celebratory. Nilihisi tu kusherehekea ndani yangu. Because when God tells you to celebrate, he tells you to celebrate because he has blessed you. He tells you to celebrate because you can look back and say that I have gone through a lot, but God has taken me through. Bwana Yesu asifiwe. Hata mwaka unapoisha, you can look back from January. Unahesabu January hii iliendelea. Nilisikia watu wakisema kwamba January is the longest month. Kwa hivyo hiyo mwezi sijui ilikuwa na siku ngapi. February ukaangalia, ukaangalia May, ukaangalia June, ukaangalia August, na saa hii tuko December. Si jina la Yesu lisifiwe. Praise the name of the Lord. Tumshangilie Mungu kwa sababu tumefika December. Sio kila mtu ambaye alianza January na ako December saa hii. It is because of the mighty hand of God. Praise the name of God. He has worked through our lives. He has worked through our paths. That tulipitia hata mahali kulikuwa na hatari, lakini Mungu alitupitisha. Sometimes we sing songs and I don't know whether sometimes we internalize sometimes as we sing some songs. Unajua wakati mwimbaji anapoimba huwa tunasikia kwamba hii ni Roho aliniambia. Wengi husema hivyo, that kwamba I was led by the Spirit to sing this. So it is also important hata sisi tunapoimba huo wimbo wake, may the same Spirit that led this person na akaimba wimbo ambao unamsifu Mungu, may the same Spirit lead us. Wakati mwingi kuna wimbo tunaimba hapa kanisani na sijui kama tumewahi internalize that song ambayo inasema I made it through and I don't know how I did it, that I made it through, but I don't know how I did it. Yani you pass through things. Bwana Yesu asifiwe. Ulipitana na mambo mengi, lakini huwezi sema vile ulipitana na hayo mambo. You don't know how you survived. Hujui vile ulisurvive. Kuna wakati ilifika ikakuwa hata landlord anakuangalia na macho mengine, unamwangalia, munaangaliana na hakuna anasema neno, kwa sababu kuna mahali hakukuwa kunaenda vizuri. Kuna wakati ambapo uliitwa, ulijipeleka mpaka shule ukaone principal wa shule, na ulipoingia kwa ofisi yake akakuangalia akakwambia, nakuhurumia mzazi, nakuhurumia, lakini lazima ulipe hizi pesa. But God took you through, na mtoto akamalizia. Wanafunzi ambao walifanya mtihani wa KJSEA, kuna wakati ilifika, I am a teacher by profession, na unaenda kuongea na mtoto anaanza kumwaga machozi. Praise be the name of God. Anaanza kumwaga machozi kwa sababu anaona kumbe ilikuwa ni ukweli tulikuwa tufikie huu mtihani na bado hajajitayarisha, but God made us go through. Praise be the name of God. So when you are singing that I made it through, but I don't know how I did it, we also say that Jehovah took it over. Ambia mwenzako Jehovah took it over. Si mnisaidie kuimba hiyo wimbo kidogo. I made it through. Muimbie mwenzako. I made it through, but I don't know how I did it. I made it through, but I can't tell how I did it. But one thing I know, Jehovah took it over. That is how I made it through. Amen. That is how you made it through. Praise be the name of the Lord. Usijidanganye that you made it through on your own. You know, Juzi, somebody was telling me, he rest in peace. I lost my brother. And somebody was telling me, ithe to mũkĩyũmĩrĩirie. And I felt in my heart, aca tũtiĩyũmĩrĩirie. Nĩ Ngai ũtũmĩrĩirie, Ngai no atũmĩrĩirie. Because sometimes you realize that you can never be strong enough for yourself. It is only God who can make you strong. It is only God who can make you go through things. It is only God who can pass you through obstacles. Milima yote ni Mungu anaweza kupitisha. Bwana Yesu asifiwe. We cannot make it on our own. So we embrace our journey. And so I feel today that I'm very celebratory, knowing that the year has come to an end. And I feel that God is taking me to the next level. Bwana Yesu asifiwe. Pia nawe nakuhimiza siku ya leo, roho yako ikubali kwamba mahali umefika ni Mungu na kwamba anakupeleka to the next level. Praise be the name of the Lord.
We are divinely created in God's own image. Anything that comes our way is imekaguliwa na Mungu na akatuletea, kwa sababu hata kama ni matatizo, God will never give us a burden that we cannot carry. Praise be the name of the Lord. When Adam was sent to earth, the earth was cursed. Na akaambiwa kwamba kile chochote ambacho atapata kutoka kwa huu ulimwengu, chochote ambacho atapata kutoka kwa huu ulimwengu, he will have to fight for it. He will have to work for it. Praise be the name of the Lord. Eve akaambiwa kwamba iwapo ataleta mtoto hapa duniani, atamleta kwa matatizo. Praise be the name of the Lord. So God does not promise us that we shall have a smooth life. Unajua kuna jina nimesikia watu wakileta siku hizi, wanasema mimi nataka soft life. So, soft, yeah? Inaitwa soft life. Hiyo soft life. Lakini nataka nikwambie ukweli siku ya leo kwamba Mungu anatupromise, he promises us, anatupa ahadi kwamba atakuwa upande wetu. Ijapokuwa tutapitia magumu, atakuwa upande wetu. Amekuwa nasi mwaka mzima wa 2025. We have every reason to praise him. So I want us to look at embracing my journey in three aspects. Na ya kwanza, wakati ambapo unakumbatia safari yako, the first step is trusting God's plan. And I want us to read from Isaiah 43, 18 to 19. Najua si neno geni kwa yeyote, kwa wengi wetu, lakini neno la Mungu linaposomwa, it brings forth something in our hearts every day, every moment. And Isaiah 43:18 says, but forget that, that is New Living Translation, but forget all that, it is nothing compared to what I'm going to do. 19, for I'm about to do a brand new thing. See, I have already begun. Do you not see it? I will make a pathway through the wilderness for my people to come home. I will create rivers for them in the desert. Praise be the name of God. Jina la Bwana lisifiwe. Kwamba forget the former things. The version I have says, forget the former things. Do not dwell on the past. See, I am doing a new thing. I am doing a new thing. Praise the Lord. Now it springs up. Do you not perceive it? I am making a way in the wilderness and streams in the wasteland. So these are the words from the book of Isaiah. And it's God's mercy. God is showing mercy to Israel. Anaonyesha wana wa Israeli huruma zake. After wao kuwa kwamba imani yao ilikuwa imeenda chini sana. Na anawaambia kwamba hapo juu nisome tu kidogo. He who made a way through the sea, a path through the mighty waters, who drew out the chariots and the army and reinforcements together, and they lay there never to rise again, extinguished, snuffed out like a wick. Now, anawaambia hivi kwamba wasahau yale ambao ni ya kitambo, na waangalie wakati huu sasa kwamba anatenda jambo jipya. Tunahimizwa sisi kama Wakristo kwamba just like the Israelites, wakati walipotoka nchi ya Misri na wakaenda in the wilderness, walishikilia sana yale mambo ambayo yalikuwa yanafanyika Misri, kama vile tu sisi ambavyo tunashikilia. Na wacha nikuambie siku ya leo, with a lot of grace, that tukijichunguza kila mtu moyoni mwake, kuna kitu ambacho umeshikilia ambacho ni cha kitambo. Bwana Yesu asifiwe. Either kuna kitu ambacho kilikukwaza na ukakosa kupata hatima yako. Ulikuwa na tegemeo kwamba katika mwezi wa 10 nitakuwa nimefikisha mahali fulani, but something came your way and you are not able to achieve your goal. Bwana Yesu asifiwe. Ikawa kwamba ulikasirika sana na ukasikia umekwazika sana. Kuna wengine hapa kwa sababu mambo yalienda vizuri sana na wanasema hii afadhali hii mwaka ya 2025 isiishe, vile mambo yamenipeleka hii mwaka isiishe. And God is telling you this, let go. God is saying this, Let go. Praise the name of the Lord. Achilia yale mambo ambayo ulikuwa umeangalia ya kitambo, kwa sababu Mungu anataka uangalie mbele, na anakuambia hivi that the past glories and the past hurts, they will not determine your tomorrow. The past glories and the past hurts, they will not make your future. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Israeli walipotoka from Egypt, whatever they were doing in Egypt, amini kwamba siku ya leo kile ambacho walibeba hata hakikuwa chao. Bwana Yesu asifiwe. That whatever they carried was not even theirs. Kile ambacho waliambiwa ni kwamba wanawake wawapatie dhahabu yao, hiyo ndio watabeba. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ndio walibeba. Lakini hata walipofika jangwani, walianza kukumbuka pumpkins ambazo walikuwa wanakula. Na juzi niliongea na a certain pastor na akaniambia kwamba huko Egypt ni ukweli wana wa Israeli wangekumbuka. They would have remembered. Juu aliniambia kwamba hapa tukipata watermelon, nani anauza watermelon hapa? Nasikia watermelon ya kilo 4 ama 5. Ati hapa tukipata watermelon ya kilo 6, ati hapa tunashangaa. Akaniambia Israel, ukienda huko Egypt utapata watermelon ya kilo 12. Praise be the name of the Lord. Kuna watermelon ya kilo kwa hivyo wale wana wa Israeli lazima wangekumbuka. Alisema kwamba Egypt is a desert, but it is a land with plenty of food. Kuna chakula kingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa kwamba tusiwe kama wana wa Israeli. I'm here to tell you to let go. I'm here to remind you that God is talking to you and God is telling you let go. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema kwamba forget the former things, do not dwell in the past. You might have been hurt, you might have been injured, you might have been happy, but all that does not matter now. What matters is your relationship with God now. Bwana Yesu asifiwe. For he is doing a new thing. For he is doing a new thing. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba Mungu anatenda jambo jipya siku ya leo, na sisi wenyewe analitenda ndani yetu. Wakati ambapo tuliokoka aliahidi kwamba atatembea nasi, na kwa hivyo hatuna budi kusikiza neno lake, tukayaachilia yale ambayo ni ya zamani, yale ambayo tunayabeba kwa mabega yetu. Tuachilie mizigo yote ya zamani, tuachilie furaha zote za zamani, ili tuweze kukumbatia kesho yetu. Bwana Yesu asifiwe. See, I am doing a new thing. Nalitenda jambo jipya, mbona hamlioni? Do you not perceive it? Anasema kwamba anatengeneza njia jangwani. Kwa hivyo inatuonyesha kwamba he is bringing a new renewal. Anatufanya upya. Dear brother, dear sister, it's not that you have not been walking with the Lord. It is not that what you have does not come from the Lord. But God wants to do a new thing in your life. But God is lamenting that you are holding too much on your past. You are holding too much on what you had gained. You are holding too much on what you have lost. Praise the name of the Lord. He is calling us today, me and you. Anatuita siku ya leo tukaweza kuachilia kile ambacho tumeshikilia. Bwana Yesu asifiwe. Anatuahidi kwamba ataleta kitu kipya, kitu ambacho hata we don't expect. He is bringing a new thing that we don't expect. You know, our God is a God of wonders. And sometimes I look back when I read the Bible and I look at the miracles that were being performed. Naangalia miujiza ambayo ilitendeka. Today we may not expect to see those miracles as they happened. We don't expect ati kwamba tutafika karibu na mto na uangalie mto useme kwamba huu mto nataka kupitia hapa. Siku hizi kuna daraja, ukipitia hapa utabebwa shauri yako. Siku hizi kuna daraja, pitia kwa daraja. But miracles still happen in our day-to-day life. Miracles do come in our day-to-day life. There are things that come your way. But the way you go through them, the way you go through them, it is only God who can manage. Praise the name of the Lord. Miracles do happen. It's only that sometimes these new things, tunaulizwa na Mungu, do you not see them? Kwa nini hamuyaoni? Haya mambo ambayo natenda ni mapya ndani ya maisha yako. Mbona huyaoni? Because these things are happening every day. How many times have you fallen sick? Na ukapona? Si daktari alikuponya, hata si dawa zilikuponya, ni Mungu alikuponya. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine hata unaenda hospitali, unaingia hospitali ulikuwa mgonjwa, Hata huoni daktari, unapona tu na unarudi. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia wale watu ambao unapata kwa hospitali, alafu kikaa wakati muda kidogo, yule mtu ambaye ulikuwa umeona ameenda sana, hata uliacha umesema mimi hata si mgonjwa, yule ndiye mgonjwa. Mnapatana naye akitembea. Bwana Yesu asifiwe. Isn't that a miracle? Praise the name of the Lord. He is doing it now. Bwana Yesu asifiwe. We are trusting that our God is doing that new thing now. That in the situation you are, it doesn't matter how deep it is. It doesn't matter how worse it is. It doesn't matter what people have said will happen. But he is doing a new thing. I want you to believe that since he has carried you all through, from January up to now, from when you are born up to now, whatever you ask of him, he will provide. Praise be to God. It is our duty. It is our duty. Ni jukumu letu kujiweka laini na neema ya Mungu. Ni jukumu letu kujiweka sawasawa na Roho Mtakatifu wa Mungu ili akaweza kututendea haya mambo. In the book of Habakkuk kuna mahali ambapo anaomba ombi. Anasema kwamba katika mababu zetu kuna mambo ambayo ulitenda nasi huyasikia, tunaomba uyatende sasa. Bwana Yesu asifiwe. Pia sisi tunaomba yale mambo ambayo tulisikia, ile miujiza tunasoma kwa Biblia, yale matendo makuu ya Mungu tunasoma kwa Biblia, Mungu akatutendea siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Yale mambo ambayo tumesikia mababu zetu walitendewa, yale mambo, ile harvest ambayo ilitokea wakati wa ukame, wakati ambapo Isaac alipanda his corn, tunaomba yakatendeka siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu tunamwamini Mungu. Atatusaidia na nguvu hata wakati tuko katika majaribu, wakati ambapo maisha yetu inakaa kama ni magumu, Mungu atatupitisha. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wana wa Israeli walipokuwa wanavuka the Red Sea, it was a miracle and a total rescue. And sometimes God passes us through trouble, and when he gives us solutions, wakati anatupatia solutions, tunaona ni kama ako very unfair. Juu kile kitu ambacho anakuambia ufanye, ukiangalia unaona hapa, hapa kuna moto. We can only trust in him. We can only trust in him, for he will do it for us. Bwana Yesu asifiwe. I want you to take me to Exodus 14:13. Nipeleke Exodus 14:13. In Exodus 14:13 inasema, hii ni wakati ambapo wana wa Israeli walipotoka Egypt, walipotoka Misri, they went up to the Red Sea. And God ordered Moses na akawaambia they go to the nearest town that was near the Red Sea. Na wakati walipokuwa katika the nearest town, this is what happened. Farao mwenye alikuwa bado kwa palace yake akaambiwa kwamba wana wa Israeli wameenda. Na kwa sababu katika magumu yetu, katika vita vyetu, Mungu hujipatia heshima zake. Naye Mungu akafanya roho ya Firauni ikuwe ngumu, kwamba hataki kuwaachilia wana wa Israeli. All this was God's plan for his glory. And he knew that none of his people, the Israelites, atatoka na jeraha. Kwa hivyo Firauni akaachilia wanajeshi wake, and I am sure kwa sababu ya vile alikuwa na hasira, aliachilia wale wote ambao walikuwa wazuri. Kwanza, wako na mbio; pili, wanajua kwenda na farasi mbio; tatu, hata wakienda hapo wanaweza pigana na wana wa Israeli, lazima angetuma the best. Bwana Yesu asifiwe. Na akawaambia fuateni hao. Na walipofika hapo, wana wa Israeli walipowaona, walimkemea Musa sana na wakamuuliza, kwani kwenye tulitoka Misri hakukuwa na makaburi ili utulete hapa jangwani tukufia hapa? Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati mwingine shida zetu zinatupeleka mpaka wakati ambapo tunaanza kujiuliza, kwa kweli hii shida yote mbona naipitia? Bwana Yesu asifiwe. Na hili ni swali la kawaida ambalo binadamu hujiuliza. Bwana Yesu asifiwe. Hey, nĩ mũkũnjĩra amen ya hinya nĩguo tũhote gũthiĩ wega. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hili ni swali la kawaida. Na when I'm reading the Bible, Sometimes huwa naiangalia na mpaka najiangalia mimi mwenyewe. Na haya maswali ambayo nasema kwamba waliuliza ni kawaida, hata sisi wenyewe hujiuliza, mbona mimi napitia hii shida yote? Mbona mimi niyapitie haya? Hata kuna mwimbaji aliuliza hiyo, ati kwa nini niyapitie haya? Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu anatuambia we embrace our journey, kwamba God is our master planner. Mungu hafuati protocol, hafuati protocol. He doesn't follow any set rules. Yeye hufanya mambo wakati wake, kwamba wakati huu ambao wana wa Israeli wako hapo, they are lamenting, they are crying to Moses, they are asking him, why did you bring us here today? Mbona ukatuleta hapa ili tufe? But God has his plan. Everything to God is set. Kwa sababu yeye huona mwisho kutoka mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu is a master planner, and this is what happened. And Moses is told by God that gather the Israelites together. And he is given words by God to tell them. Na anaambiwa waambie hivi. Do not, Moses told the people, do not be afraid. Just stand where you are and watch the Lord rescue you. The Egyptians that you see today will never be seen again. Praise the name of the Lord. Hapo tunapata kusema haleluya. Saa hii tu tumesema hapa, tumeimba wimbo yakazama kama nini? Nini ilikuwa inazama? Yakazama kama risasi. Na nikasikia tumeambiwa magonjwa, shida, madeni, maadui, aibu, yote yakazama kama risasi. And that's what the Lord is saying, that the troubles that you see in your life, when God acts, you will never see them again. Not only you, but they will never be seen again. Praise the name of the Lord. Kwamba yale yote ambayo umepitia huu mwaka na yale ambayo umeweka ndani ya roho, yaachilie kwa Mungu. He is coming to fight for you today, and they will never be seen again. Praise the name of the Lord. After they crossed over the Red Sea and they looked back, and you see that miracle. What do you expect in a sea once in a part? You expect kuna matope, sijui kuna nini huko chini, hata kuna mawe huko chini. But we are told that they passed through a dry path. Tunaambiwa kwamba walipitia mahali palipokuwa pakavu, hapakuwa na utelezi. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo ndivyo Mungu anafanya na shida zetu. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo anafanya na tribulations zetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba wakati anapoziondoa, there are no traces of the problems. Bwana Yesu asifiwe. Wakati walipovuka the other side ya Red Sea, wakati walipojipata the other side, na kwa sababu ya roho ngumu ya Farao, alikuwa ameitia ndani ya majeshi yake, na majeshi yakaona kwamba juu kumetengenezwa njia, hata sisi tutapita hapo na tutawakamata kabla hawajaenda pande ile. Lakini walipoanza kwao kwenda, kukakuwa na utelezi. Bwana Yesu asifiwe. Because you don't expect kwamba unaona mtu pale na wewe unatumia gari na unatumia farasi na huwezi mfikia. Kwa hivyo Mungu aliwashika miguu wale farasi. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Na kwamba hivyo ndivyo wanatuambia siku ya leo kwamba shida zetu zitashikwa na kwamba yeye ndiye atadili nazo. Bwana Yesu asifiwe. Tunasema kwamba the battle is not mine, the battle belongs to the Lord. Praise the name of the Lord. That whatever you are passing through, we surrender it to God. Praise the name of the Lord. Whatever we are going through, the battle is not ours, it belongs to the Lord. Kwamba wakati ambapo atatushindania, tutavuka ng'ambo nyingine, and we shall sing the song of the sea, the song of Moses. In Exodus 15:2, it says, after they crossed over the Red Sea, and behind them they can see no soldiers behind them. Behind them they cannot see any horses. Na wakati huo those fighters they were fighting using, walikuwa wanakata watu mpaka shingo na hizo panga zao. Walikuwa wanatumia mikuki, lakini hawangerusha. Lakini walipoangalia nyuma, and I want us to get back there. But the Israelites, I am at Exodus 14:29, but the Israelites went through the sea on dry ground with a wall of water on their right and on their left.
Walikuwa wamezingirwa on their right and on their left. Their only way was to focus ahead. They knew that on the right there was a wall and on the left there was a wall. They only had to focus ahead. Praise the name of the Lord. Hata sisi tunahimizwa, you only focus ahead. That look into Christ, he shall conquer for you. Bwana Yesu asifiwe. But the Israelites went through the sea on dry ground with a wall of water on their right and on their left. That day, the Lord saved Israel from the hands of the Egyptians. And Israel saw the Egyptians lying dead on the shore. And when the Israelites saw the mighty hand of God displayed against the Egyptians, the people feared the Lord and put their trust in him and in Moses his servant. Bwana Yesu asifiwe. That kwamba wakati ambapo walivuka pande nyingine, wakapata kwamba wale waliokuwa wanakimbisha and their horses and their weapons and their bodies and their ujasiri and their bravery and their everything, hata ufarao wao, kwamba walikuwa on the shores. The truth is that they were finished. Bwana Yesu asifiwe. Shida zao zilikuwa zimewaondokea. Bwana Yesu asifiwe. And that is when they feared the Lord and they put their trust in him. And they sang. They sang, "The Lord is my strength." I am in Exodus 15:2. The Lord is my strength and my defense. He has become my salvation. He is my God. I will praise him. My father's God. I will exalt him. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba hata sisi atatushindania na ametushindania, na kwamba ile wimbo ambao tunaimba, I want us to read that together. Nataka tusome sisi wote pamoja, na mimi sitasoma ili nisikie sauti zenu zikiendelea. One, two, go. Amen. Amen. Kwamba Mungu amekuwa nguvu yangu, Mungu amekuwa wokovu wangu, na yeye ndiye Mungu nitamsifu. Ni Mungu wa mababa zetu na nitamsujudu. Bwana Yesu asifiwe. And today we are saying this, that he is our God. We shall praise his name. We shall sing his name. We shall tell everyone about his name because he is our God. Praise the name of the Lord. Sisi hatutaungana na wale ambao wanasema hii mwaka iishe haraka ili tuingie mwaka ingine tuone kama itakuwa mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tutaungana pamoja kueleza kwamba he is our God. He has taken us through. Sisi tuko hai siku ya leo. He has taken us through. Sisi tumeshinda vita. He has taken us through. Bwana Yesu asifiwe. Therefore, if anyone is in Christ, he is a new creation. The old is gone and the new has come. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wana wa Israeli walipovuka the Red Sea, when they went over the Red Sea and they went to the other side of the Red Sea, they became new creatures. Bwana Yesu asifiwe. You will never remain the same. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Mungu atakapokutendea, hautabaki vile. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu itakuwa ni ishara kwamba ako nawe na amekushika mkono. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo utakaposhindaniwa, you will never remain the same, kwa sababu utamwamini zaidi. Bwana Yesu asifiwe. A believer's faith is a faith that can never go low. And if it goes low, it is renewed. Renewed. Wakati wana wa Israeli walipotoka huko Misri, na unajua njaa ni kitu kibaya sana, kwa sababu Misri walikuwa wamepelekwa na njaa. Walipofika huko Misri, they encountered a land of plenty. Na mambo mengi sana wakasahau ambao walikuwa wamejifunza hapo mbeleni, na wakaanza kushiriki na the Egyptians in their ways of worship. Wakaanza kushirikiana na the Egyptians katika anasa zao, and things happened. So many things happened na wakasahau. Lakini walipotoka na wakaingia jangwani, kwa sababu yale mateso walikuwa wamepata mwishoni, they remembered their God. It doesn't mean that because you are going through trouble that you don't know God. Bwana Yesu asifiwe. It doesn't mean that because your life is low right now that you don't know God. Bwana Yesu asifiwe. Wewe bado ni Mkristo. Wewe bado unaamini.
Lakini God is looking to renew your faith because he will glorify himself through you. Bwana Yesu asifiwe. God's glory is in this world. And you know what? Wakati Adam and Eve came to this world, kile kitu hawakuacha mbinguni, they only left God. But they carried with them the divinity to this world. They came as divine creatures. And that is why God never left them. Unajua kwamba mavazi walioteremka nayo walitengenezewa na Mungu. Kwa hivyo bado walikuwa na wajali. Na akajua kwamba mahali ambapo wanaenda kuna shida. Nitawatia nguvu ili waweze kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Na hizo nguvu mpaka siku ya leo ndizo zinazotushindania vita, zinatushindania katika majaribu, zinatushindania wakati ambapo tunajisikia tuko chini. Bwana Yesu asifiwe. We shall never lose. We shall always win. Praise the name of the Lord. Kwa sababu tunaambiwa kwamba if anyone in 2 Corinthians 5:17, if anyone is in Christ, he is a new creation. The old has gone and the new has come. Praise the name of the Lord. When you are in Christ, it means that you have faith and you are in union with him. Something that surprises me is this. Faiths are different. Viwango vya imani ni tofauti. Ushirika wetu na Mungu ni tofauti. Uhusiano wetu na Mungu ni viwango tofauti. And I realized that even some of them who say that they don't know God, bado wanakaimani ka Mungu. One time I witnessed mtu ambaye alikuwa amesumbua sana watu na wizi hapa Nairobi. Alikuwa amesumbua watu sana. Na kwa hivyo siku moja akashikwa. But kile kitu kilinishangaza, after kusumbua watu hivyo vyote, wakati alipogongwa mara ya kwanza, alisema, "Ngai nimekũnjũraga." I am saying that kwa sababu hata mimi one time nimemhubiria. Na ukimhubiria alikuwa ni kama hata hashughuliki na wewe. Lakini wakati alipogongwa tu mara moja, aliita Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So our uhusiano wetu na Mungu unaweza kuwa tofauti, viwango tofauti, lakini we have one thing in common, that the life that you hold today belongs to God. Praise the name of the Lord. It is that small life in you today that God wants to bring up. It is that small faith that you have today that God wants to bring up. Praise the name of the Lord. That He will be with us. He will stand with us every time. Praise the name of the Lord. Wana wa Israeli walipokuwa katika ng'ambo ile ingine ya Red Sea, they believed that they had come so far kwa sababu walikuwa wametoka kwa mikono ya Firauni. Hata walikuwa na sifu wanasema kwamba hiyo kazi ngumu hatutafanya tena. Alikuwa anafikiria kwamba tutafanya hiyo kazi. Kesho akiamka atafuta watu wengine wa kufanya kazi. Sisi tumeondoka. Lile hawakujua ni kwamba it is God who made Pharaoh to release them. Bwana Yesu asifiwe. Hata wakati walipokuwa karibu na Red Sea, wakati walipokaribia, to some extent they were still on their own faith, on their own strength, on their own belief kwamba sisi tutatoroka na tutaenda. Bwana Yesu asifiwe. Lo, wakati ambapo waliona majeshi ya Firauni yakija, wakauliza Musa, mbona unataka tufie hapa jangwani? Why do you want to kill us? I am sure that the question that they were asking him. Kwa nini unataka kutuua? Si umewahi jipata ukiuliza dereva wa gari hivyo? Kwa nini unataka kutuua? And you don't remember kwamba hata yule dereva ako na uhai pia. Hata yeye atakufa. Atakufa. So, but all along it's God who was driving you. Praise the name of the Lord. Even the Israelites walikuwa wanauliza, kwa nini Musa unatuleta hapa jangwani? Kwani kwenye tulikuwa hakukuwa na makaburi? Praise the name of the Lord. But God wanted to show him, to show the Israelites kwamba I am the one. As he told Moses that when they ask you, tell them, I am who I am. Praise the name of the Lord. The old has gone and the new has come. Tunaulizwa kwamba mbona hatuoni haya mambo mapya? And you can imagine this, that God is telling us that he is doing a new thing. Anafanya jambo jipya. He is making a river in a desert.
Anatengeneza mito jangwani. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Kenya hatuna jangwa. Kenya we don't have a desert. Najua kuna watu wametembea mahali kwingine wamesema, hey, huku ni desert. My friend, you have never seen a desert. Desert Kenya tunaiona kwa online peke yake. If you travel past, tunafika hapa Garissa unasema ni desert. Wale watu wanaishi desert wakija Garissa watasema ndio wamefika Highland. Because it is not a desert. And you can imagine if you ukienda kwa desert uishiwe na maji katikati, chances of survival are very minimal. Bwana Yesu asifiwe. But God is telling us that he is going to make streams in the desert. Praise the name of the Lord. He is saying that he is going to do a new thing in our lives. Praise the name of the Lord. He is making a stream. Which is that desert? Ni jangwa gani hii ambayo imeshika maisha yako? Ni jangwa gani hii ambayo inakushika nyuma? Mungu anasema siku ya leo kwamba atatengeneza mto na kutapatikana maji. Bwana, jina la Yesu lisifiwe. Haya mambo ambayo umekumbana nayo huu mwaka, ni yapi ambayo yanakufanya uone ni kama kwamba uko jangwani? Bwana Yesu asifiwe. Deserts are of very many kinds in our lives. Even the sins that we commit, these are deserts in our lives. Because death is so imminent wakati ambapo tuko jangwani. Wengine wamepitana na mambo hii mwaka mpaka wakajiona kwamba wako desert. Kuna mtu ambaye amepatana na magonjwa hii mwaka, anaingia hospitali, anatibiwa, analazwa wiki moja, anatoka. Anarudi tena after a month, the same same thing, anatoka. Na akajiona ni kama kwamba hata Mungu amemwachilia. Bwana Yesu asifiwe. But God is telling us to trust in him, for he is doing a new thing today. Bwana Yesu asifiwe. Mahali ambapo ulikuwa umeathirika na ugonjwa, God is making a way. Praise the name of the Lord. Mahali ambapo ulikuwa urudi hospitali, God is making a new way. Praise the name of the Lord. Yale mambo ambayo alikuwa amekuandama ndani ya mwili wako, God is expunging them in the mighty name of Jesus. Kuna watu ambao wameandamwa na betrayal, kwamba kuna jambo ambalo limetendeka katika maisha yako na unaona kana kwamba wale ambao walikuwa karibu na wewe walikuwa wanafaa kuliona na kukutatulia. You saw the solution in people. You saw the solution in relatives. You saw the solution even in your employer. You even saw the solution in your family. But God is telling you today, I am the one to do that new thing. Praise the name of the Lord. That katika jina la Yesu, that betrayal is gone in the mighty name of Jesus. Kuna watu ambao wamekuwa katika jangwa ya madeni and they have looked left, right and center. Unajua kuna watu ambao wamekuja na tuvitu tunaitwa mobile loans. Mobile loans. Wamekuja na deni, mkopo ambao unapewa na simu. Na ile siku wanakuja kukupatia hiyo mkopo, hujaiona malaika kama huyo. Hata vile anakuelezea vile hiyo mkopo itakusaidia. Hata vile anakuambia kwamba ni hapa tu sign, sign, ni hapa tu, sign tu, ni hapa tu, una sign hapa chini. Alafu uweke jina la bibi yako, uweke jina la mtoto wako yule wa kwanza. Hao tu ni guarantors, hata hatuwaulizi. Na anakuelezea vizuri sana, hata hatuwaulizi. Lakini after a few days unasikia kwamba wanaanza kukupigia simu, kwa nini ulikopa pesa na hulipi? Sasa wewe unajikusanya haraka haraka, unaenda kwa mobile loan nyingine, unakopa, unalipa ile. Baada ya siku 5 unaanza kuitishwa na huu. Somebody has been in a cycle of debts. Somebody has been revolving in a cycle of debts. But today God is saying that I will wipe it for you. Praise the name of the Lord. Anasema kwamba atakuondolea deni. Jina la Mungu lisifiwe. Because he is author of everything. Praise the name of the Lord. Anatuambia kwamba anafanya jambo jipya. Hebu na madeni yetu yakuwe ni jambo jipya ambayo anayotuondolea. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wale ambao they have been covered by grief the whole year. Kuna wale ambao wameinama kwa sababu ya kupoteza wapendwa wao. Na Mungu anasema kwamba siku ya leo na kufanya upya. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwamba natawaza roho yako upya. Bwana Yesu asifiwe, katika jina la Yesu. It doesn't matter what people have said about you. And by the way, don't expect a smooth life.
When you are in this world, it is not everyone who will believe in you. Wakati mwingine hata umekuwa mgonjwa, ukakuwa na mgonjwa, ukakuwa na deni, ukagumbikwa sijui na hii. Unajua, nasikia mzungu alisema calamities never come singly, kwamba shida haikuji ikiwa moja, zinakujaga zikiwa nyingi. Kwamba unasikia kwamba ulikuwa na kaloan ambako hujalipa, wameanza kukuitisha. Mara hiyo hiyo unasikia kuna mahali kunaanza kuuma na hapo ndani. Unaenda hospitali, daktari anakwambia kwamba hiyo ugonjwa yako ni hatari sana. Sasa ile kitu tutakufanya, tutakutuma hospitali ingine iko pale, kwa sababu hapa hatuna specialist. Anakutuma kwa hospitali yake. Unafika hapo unaambiwa kwanza lipa 5,000, hapa ni consultation. Sasa unaanza kupigia watu wenu wote simu, tumeni pesa, tumeni pesa, wanakuwa hawana. Unaenda unatafuta kaloan kengine unaleta, kwa sababu calamities hufuatana. Mara hiyo hiyo unasikia kwamba kuna mahali naitishwa pesa nyumbani na kuna kitu hawaniambii, ati kuna fulani ambaye ni mgonjwa. Unasikia kwamba kuna kitu ambacho kimejileta. Hey, mpaka sasa unaenda unaangalia, unaona wacha nielezee marafiki zangu ili wanisaidie. Wakati ambapo inafika hapo, unaanza kutegemea na marafiki. Expect anything. Kuna wale mpaka watasema, hey, ithuĩ no tũkũnyitanĩra na ũcio, ithuĩ mũtirona nĩ ta maroho maramũrũmĩrĩra ũyũ. Si unaona ni kama kuna maroho ya koo inafuata huyu. Mimi hapo mimi siko. Hata wanaanza kuleta stories zingine ambazo haziko. That is a by the way, but that is what happens. Lakini kumbuka kwamba kulikuwa na Paul ambaye alitoka katika huduma yake ambayo ilikuwa ni huduma ya darkness persecution. Saul was a persecutor. Lakini wakati ambapo aliokoka, shida zilianza kumwandama hapo hapo mpaka anawa na kesi, akawa mpaka na makesi. Na wakati alipokuwa anapelekwa kesi, this is just a story, I don't want us to go there. Kuna mahali walifika wakaingia ndani ya merikebu yao, na ikakuwa kwamba iligumbikwa sana na mawimbi. But an angel came to him na akamwambia that you shall arrive safely. No one shall lose even a hair. But the ship you are using will be wrecked. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to God. Sometimes God will wreck everything in our lives so that we can learn to depend on him. Lakini that is not the main thing. Wakati alipofika Malta, kwa sababu wakati meli yao ilivunjika yote, alifika Malta. At last he landed there. Na kwa sababu ilikuwa ni winter, it was in winter, they decided to make a fire. And when they were making a fire, walienda wakaokota kuni. Na walipookota kuni, ikawa kwamba zile kuni zilikuwa na nyoka. Na wakati alichukua kuni, nyoka akamshika kwa mkono. Instead of the people they were with helping him, wote waliondoka. Wakasema, hey, this is a cursed man. This is a sinner. He was just about to die in the sea. He has escaped the sea. But now see, he will not escape death. This snake will surely bite him. Bwana Yesu asifiwe. Lakini lililofanyika lilikuwa la maajabu. That it was the most poisonous snake. Lakini wakati ambapo alimshika mkono, alishake tu kwa moto na nyoka akachomeka. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. It doesn't matter how much or how deep or how poisonous your problems are. Praise the Lord. But you shake them into the fire. Praise the Lord. Ni kwamba hizo shida zote zitakuondokea because God is with you and you are trusting in him. Praise the name of the Lord. God exalts himself even in our troubled, troubled moments kwa sababu he is the author of our life. Isingalikuwa ni Mungu, singekuwa naitwa Evans. Because the Bible tells me that God knew me even before I was formed in my mother's womb. Imagine, hata mama yangu hakuwa ananijua. Bwana Yesu asifiwe. You know the most surprising thing, hata mama yangu hakuwa ananijua, but God knew me. Praise the name of the Lord. He knew you even before you were born in your mother's womb. He knew you. So God knows every part of your life. God knows every step of your life. He is always ahead of you. God even knows. Na unajua kama kuna kitu alituficha sana, aliiweka hivyo tu. Unajua kuna ile majibu inapeanago.
Kuna majibu huwa inapeanwa ambayo ni majibu ambayo huwezi place here nor there. That kwamba wakati wa kuzaliwa tunaujua, wakati wa kuondoka duniani hatuujui. Lakini alisema miaka ya binadamu ni ngapi? Ni 70. Alisema. You know that answer is not here or there. Haiko anywhere, because ukiulizwa mbona wengine hawafiki 70, mbona wengine wanafika 110, you cannot tell. So that answer is neither here nor there, because God is the author of our life. Praise be to God. He knows where our life starts and he knows where our life ends. We can only trust him. We can only trust him. We can only have faith in him. We can only trust him with our life. Tunaweza tu kuwa na imani kwamba atatuongoza, kwamba kesho yetu ni ya Mungu. Hata siku ya leo tunapoondoka hapa, hatujui juu ya kesho, lakini tunajua kesho yetu ni nzuri kwa sababu tunamwamini Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yale yote ambayo yametugumbika huu mwaka, tunajua kwamba ni vita vyetu ambavyo we are supposed to embrace. Na niambilie mwenzako, usiwahi uliza tena kwa nini mimi. Mwambie hivyo, usiwahi uliza tena kwa nini mimi. Hivyo vita ni vya Mungu, sio vyako. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati ambapo alivileta katika your line, alijua kwamba atakushindania. Number 2, in embracing our journey, let us find strength in his grace. Wakati mwingine tunajisikia kwamba hatuna nguvu, wakati ambapo tumegumbikwa na machozi, wakati ambapo tumegumbikwa na maumivu, wakati ambapo tunasikia ni kama kwamba dunia haiko pande yetu. Wakati mwingine, unajua, nimegundua kwamba katika hii dunia kile kitu kinatesa watu wengi sana ni hali ya kukosa pesa. Na kuna wakati mwingine mtu anakosa pesa mpaka anaanza kutafuta solution ambazo haziko. Every time when we find ourselves in difficulties, let us find strength in his grace. In Joshua 1:6, nipatie Joshua 1:6. Joshua 1:6 says, I'll read from here to save time. Joshua 1:6 says, "Be strong and courageous, because you will lead these people to inherit the land I swore to their ancestors to give them." Be strong and courageous, because you lead these people to inherit the land I swore to their forefathers to give them. Wakati huu ni wakati ambapo Musa alikuwa ameaga, naye Joshua akaamuliwa kwamba yeye ndiye atakuwa kiongozi, atachukua nafasi ya Musa. Lakini Joshua mwenyewe alikuwa anajisikia ni kweli mimi sitoshi kabisa. But God is giving him the power to move on. God is giving him words that will encourage him to move on. Na anamwambia, be strong and courageous. Kuwa na nguvu na uwe na ujasiri, kwa sababu utawaongoza hawa watu wangu wana wa Israeli katika nchi ya ahadi ile ambao niliambia mababu zao kwamba itakuwa ni nchi yao. Bwana Yesu asifiwe. Sometimes our strength fails us. And you see, these words are not told once to Joshua. They are told twice. Anaambiwa mara mbili na Mungu. In Joshua 1:9 anaambiwa hivi, "Have I not commanded you?" Now I think hapa Mungu ni kama aliona ni kama hii lazima itiwe kwa nguvu sasa. Lazima aambiwe kwa nguvu. Have I not commanded you? Be strong and courageous. Don't be terrified. Do not be discouraged. For the Lord your God will be with you wherever you go. Praise be the name of the Lord. That the word is telling us today that our life may have gone south. Our lives may have gone down. Our lives may have gone in whichever direction. But God is telling us, be strong, be courageous, that in your journey, I'll be in the forefront. Wakati ambapo walizingira wana wa Israeli, on the left and on the right, he meant it. That God is always guarding our right. God is always guarding our left. And that is who our God is. Praise the name of the Lord. That he is telling us to be courageous. Kwamba hii safari lazima tutafika mwisho. He has a plan for us. We can only trust in his grace. We can only have strength in his grace because he has plans for us. Kuna verse moja ambayo huwa nasikia watu wengi sana wakisema. And I don't know whether you internalize some of these verses.
Just as you read the Bible, some of these verses talk directly to our hearts. They talk directly to our hearts. That you may plan so much your life, but you may remember that God will always be there for you. You have to plan with God in mind. Praise be to God. Kuna hii verse ambayo huwa nasikia watu wakisema sana, Jeremiah 11:29. Give us Jeremiah 11:29. That verse najua karibu kila mtu anaijua. Hiyo that one nearly everyone knows. As a Christian, it is even a crime not to know it. You should know it. Jeremiah 29:11 says, "For I know the plans I have for you." Kwamba Mungu ako na mipango katika maisha yetu. "For I know the plans I have for you, declares the Lord. Plans to prosper you and not to harm you. Plans to give you hope and a future." Praise the name of the Lord. Kwamba hata siku ya leo, God has a plan for our lives. And God wants the best for our lives. He knows the plans that He has for us. The plans that He has are not plans to harm us. They are plans to give us hope and a future. Praise the name of the Lord. That even as you make your plans, unajua saa hii tuko tarehe 14 mwezi wa December. It is the last month of the year. Na nikikumbuka vizuri kwamba mwaka ulipoanza, we made our resolutions na tukaziandika pahali na tukapanga mipango ya huu mwaka na tukaidedicate to God. I don't know how many of your resolutions worked. I don't know how many of your resolutions worked. Kuna mtu niliona pahali akiweka joke anaandika resolutions, anaenda akiziongezea. Resolution number 1, buy a car. Alienda akaongezea hapo mwisho pet. Buy a carpet. So, sikuelewa kwa nini alibadilisha kwamba hakuwa anataka gari, alikuwa anataka carpet. Sijui kwa nini alibadilisha. But I'm hoping no one did that, kwa sababu ulikuwa na imani ndani ya Mungu kwamba hiyo mipango yako itafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. I am about to finish. Tafadhali usiniache. Biblia inasema, be not only hearers of the word, be sayers of the word. This word we are sharing together. And you know, surprisingly is that when you stand here, other than preaching to you, sometimes you find yourself preaching to yourself. So we are sharing together. Kwa hivyo usiniache, ukiniacha hata mimi nitakosa kujipatia hili neno. Kwa hivyo naomba tutembee pamoja. Kwamba God has a plan over our lives. Wakati ambapo tunatengeneza mipango ya maisha yetu, tusiweke Mungu mbali. He is the author of our lives. He knew us even before we were born. He planned our future. He planned our end. Hiyo gari ambayo ulikuwa umetaja ilikuwa ni ndoto. Usiibadilishe ikuwe carpet. Let it still remain a car because God has a plan for you. He may not have given you, but He has plans to give you. Praise the name of the Lord because ulimuitisha and He is the author of your life. Praise the name of the Lord. Our future is very bright. Even as we look back at 2025, in happiness, in gratitude, in pain, in frustration, God remains to be God. Praise the name of the Lord. Kwamba Mungu anabaki kuwa Mungu. Jina la Mungu lisifiwe. He will always be with us. Hajawahi tuacha. He has never left us. Although sometimes we see as if he has left us, but God has always been with us. Wakati mwingine ndio hiyo tunauliza Mungu, kwa nini nipitie haya? Lakini hata wakati huo unamuuliza, bado wako na wewe pamoja. You are asking him what he can see. You know, one time I read a story somewhere. It was a symbolic story because I don't think it happened in real life. It was a symbolic story. And there was a guy who used to walk with Jesus. Na wakati alipokuwa anatembea, unajua wakati unatembea, ukiangalia nyuma, utaona mahali ambapo ulikanyanga na utaona footsteps zake. Lakini huyu jamaa anauliza Yesu, ati mimi nikiangalia nyuma naona set mbili za footprints. Hizi ni zangu na hizi ni zako. Tulikuwa tunatembea pamoja. Lakini kuna mahali hapa nimekuja nikapatana na shida kubwa sana. Uliniacha.
Yesu anamuuliza, kwa nini, mbona unasema nilikuacha? Sinaona ni footprint set moja peke yake. Na mimi nimefika hapa ndio umenipata hapa. And Jesus tells him, it's only that you can see one set of footprints. And the reason you can see, kwa nini unaona set moja ya footprints, ni kwa sababu nilikuwa nimekubeba. Bwana Yesu asifiwe. God is always carrying us. Praise the name of the Lord. There is no one time that he leaves us. Hata kukiwa na utelezi, anajua kwamba tunaweza anguka. All success belongs to God. Lile lote ambalo utakalofanya na ufaulu, it belongs to God. All victory belongs to God. Praise the name of the Lord. Psalms 46:1. Nisaidie na Psalms 46:1. Psalms 46:1 says that God is our refuge, He is our strength, and ever-present help in trouble. Praise the name of the Lord. Kwamba wakati ambapo kuna shida sana, the only place we can hide ni kwa Yesu. The only place we can shelter is with God. He is our strength, even when we feel weakest. God is with us. He is the ever-present help in our trouble. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwamba hata wakati ambapo tumegumbikwa na shida kiasi gani, do we not say that what is impossible with man is possible with God? Ithe tutiugaga Ngai ndahotagwo, atĩ na ndangĩhoteka. Yeye ni mshindi kila wakati, na yeye hutushindania vita. There is no one time that you will walk alone if you believe in God. Praise be to God. The book of Isaiah 3:10 says, tell the righteous, tell the righteous. The righteous means that you walk with God. You have faith in God. You are in union of God. Isaiah 3:10 says, tell the righteous, it shall be well. Waambie wale wamwaminio Mungu kwamba mambo yatakuwa mema. Tell the righteous, it shall be well. Praise the name of the Lord. For they will enjoy the fruit of their deeds. Watayakula matunda ya matendo yao. Bwana Yesu asifiwe. It means that if we walk with God, that nothing, nothing, and I say nothing, will hinder our journey. Tutaweza kupitia katika miteremko, tutaweza kupitia katika milima, tutaweza kupitia katika nchi tambarare. Wakati kuna ziwa tutaweza kuvuka kwa sababu nguvu za Mungu ziko nasi. Bwana Yesu asifiwe. God tells Joshua to lead the Israelites into the promised land. And now look at where God gives us challenges. He gives us challenges. In Joshua 1:8, and I want to read it from here, anasema hivi, God tells Joshua this. Tulikuwa tumeangalia kwamba amemwambia jitie nguvu na ukuwe mjasiri, lakini yeye pia anampatia another hill to climb. Do not let this book of law depart from your mouth. Meditate on it day and night, so that you may be careful to do everything written in it. Then you will be prosperous and successful. Bwana Yesu asifiwe. That when you keep God's commandments, when you keep his laws, when you meditate his laws, when they are always in your lips, that you are always ready with them, then only and then only shall you be prosperous. If you do what is written in it, you shall be prosperous. Ĩka ibuku rĩrĩ rĩkoragwo rĩkuĩte kinya ũtonga. Listen to those words, that you will be prosperous and successful. When will you be prosperous and successful? Praise the name of the Lord. When will you be prosperous and successful? It is if you keep the book of law in your hearts, let it not depart from your mouth. Meditate it day and night. Be careful to do everything written on it. You will be prosperous and successful. Praise the name of the Lord. That Lord promises us that he will walk with us, but we must also walk with him. And the good thing with God, Mungu ni mzazi. Huwa ametushika mkono. Sisi huwa tumeshika Mungu mkono.
If somebody is to lead you, he will not lead you umshike mkono. Atakushika mkono. So that in times of danger, usijivute uondoke. Sometimes when you are faced with danger, Mungu hutuvuta kwake. Bwana Yesu asifiwe. There are many times you have faced danger na ukajipata hata unashindwa, you have faced problems, ukajipata mpaka unashindwa kuomba. Lakini Mungu bado anakuvuta, piga magoti, omba, pray. Pray. Bwana Yesu asifiwe. Because he never leaves us. He will always keep on reminding us that these are my laws. Follow them. Call unto my name. Trust in me. Have faith in me. I will lead you to the promised land. Bwana Yesu asifiwe. Niki kiu wereirwo nĩ Ngai rĩrĩa wahonokire? In your heart he talked to you. Remember, remember, kumbuka. Wakati ambapo ulimkubali Mungu, kuna mambo ulisema ndani ya roho yako. It is not you who was talking. Praise the name of the Lord. It is God who was talking to you. He was promising always to guard you. Praise the name of the Lord. He guarded people in the Bible. And what he did then, he can do it today. And he can do it tomorrow. He can do it in our lives. He can do it ever with us. Praise the name of the Lord. He promises to do what is impossible. And he does what is impossible. What that seems as a mountain in your life, God is doing it for you today. Tuliambiwa hapo mwanzo, tazama nalitenda jambo jipya katika maisha yako. Mbona hulioni? Nalitenda jambo jipya. That he is ready to do that what seems impossible. He is ready to give that what you are willing for. Hicho ambacho uliomba, hiyo gari ambayo uliomba, hiyo nyumba ambayo uliomba, hiyo amani ambayo uliomba ndani ya roho, he is ready to give it to you. Hiyo biashara yako ambayo unafanya na umeomba Mungu sana that I want to take it to the next level, God will take it for you. Praise the name of the Lord. Hiyo nyumba ambayo unataka kujenga na unasema kwamba nataka ikamilike, he will do it for you. Praise the name of the Lord. Hiyo amani ambayo umeomba sana kazini mwenu, ambapo kwamba kuna watu ambao wanakuendea, kuna watu ambao hawakutakii mazuri. Hiyo amani ambayo umeiomba sana, he is going to restore it for you. Praise the name of the Lord. Hiyo amani ambayo umeomba kwa nyumba yako ambayo imekosekana kwa muda na umeambiwa Mungu kwamba nataka irudi, he is going to bring it back for you. Praise the name of the Lord. That success that you have prayed for your children, you have even knelt at the altar praying for your children. You have told God what you want your children to be. He will make them for you in the mighty name of Jesus. We keep on seeing God's transformation every season. That is why we should embrace it and embrace it every season, because everything shall keep on changing. We always talk about our Lord in heaven and we look up to him. Psalms 121, and this one I want us to go through it together. Niko karibu kumaliza tafadhali, because I want us to meditate this. Tumeambiwa kwamba this word we keep it in our mouths, we meditate it day and night. Nataka uniwekee Psalms 121. Psalms 121. Psalms 121 says, nataka hii tutasoma pamoja kwa sababu nataka tumalize nayo. Psalms 121, good. Kutoka verse 1. It only has 8 verses, and it is even in a song, natazama milimani, msaada wangu watoka wapi? So I want us to read it together and let's meditate about it. Let it keep us. One to go. I lift up my eyes to the hills. Where does my help come from? My help comes from the Lord, the maker of heaven and earth. He will not let your foot slip. He who watches over you will not slumber. Indeed, he who watches over Israel will neither slumber nor sleep. The Lord watches over you. The Lord is your shade at your right hand. The sun will not harm you by day, nor the moon by night. The Lord will keep you from all harm. He will watch over your life. The Lord will watch over your coming and going, both now and forevermore. Amen. Praise the Lord. Hapo mngesema a bigger amen. That is a solemn promise from the Lord. Bwana Yesu asifiwe.
It is a very great promise that he promises to walk with us. Anasema kwamba hata hatutateleza wakati ambapo kumenyesha na kuna matope. Si unaona wakati ukitembea, wakati unavyoteleza? Wale ambao wamepanda kwa milima ya Ngong, wakati kumenyesha, wanajua vile kuna utelezi. Na wakati mwingine you are tempted kutafuta kijiti cha kutembea nacho, si ni ukweli? Hata wakati utazeeka kidogo, si utatafuta kijiti cha kutembea nacho ili usiweze kuteleza, si ni ukweli? Bwana Yesu asifiwe. But God promises to be that strength. Kwamba wakati ambapo tuko hapa duniani hatutatafuta mahali kwingine kwa kuegemea, hatutatafuta kitu kingine cha kushikilia. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwamba atatembea nasi. He will be our strength. He will walk with us. He will not let your foot slip. Hautateleza hata kidogo kwa sababu atakushikilia. He assures us that we shall not sleep because he knows that we are not stable. Binadamu roho yake ni nyepesi, na Mungu anajua kwamba ikitikiswa kidogo, sometimes anatafuta mahali kwa kujishikilia. Bwana Yesu asifiwe. But today God promises us that he will not let your foot slip. He who watches over you will not slumber. Indeed, he will neither sleep nor slumber. Kwamba yeye ambaye anakuangalia hata kuachilia hata dakika moja, atakuwa anatembea na wewe, atakuwa anakushikilia, hautawahi anguka kamwe. It doesn't matter what you are going through. His strength is enough for us. Isn't it the Bible that tells us that his grace is sufficient? Praise the name of the Lord. Kwamba neema ya Mungu imetutosha. Asante sana kwa kunitia nguvu. Those are my things. Thank you so much. Now, kubali niringe kidogo na wao. God tells us that he shall be our strength in our time of need. He is our refuge where we can hide. He shall never leave us. It doesn't matter. There is no problem that is too big for the Lord. Wakati ambapo Sarah hakuwa amepata mtoto, waliulizwa, is there anything too big for the Lord to do? Kuna kitu ambacho ni kikubwa sana Mungu hawezi kufanyia. Ask and it shall be given. Praise the name of the Lord. He assures that he shall walk us through the valley of the dead. Tunasema kwamba kuna mahali tunasema, even when I walk through the valley of the dead, I shall not fear. When I walk through, the only thing that he promises us that he shall walk with us. Continue walking. Praise the name of the Lord, because the Lord is with us. Praise God. Endelea kutembea kile ambacho unachokifanya na kiko sahihi katika macho ya Mungu. Endelea kukifanya. Praise the name of the Lord, because he shall always walk with us. Even as we look forward to 2026, let us look up unto him, for he will always walk with us. Mungu hajawahi tuacha na hata tuacha. Jina la Yesu lisifiwe. As I finish, finally, he is our God. He is our salvation. He is our shield. Everything dictates that we can only lay our allegiance to him. Kwamba sisi tunaweza tu muinamia, tunaweza tu msifu, tunaweza tu kumshukuru kwa sababu yeye ndiye Mungu wetu, yeye ndiye ngao yetu, yeye ndiye baba yetu, yeye ndiye wokovu wetu, yeye ndiye hutushindania vita. He is always there for us to cry on. Praise the Lord. We celebrate him. And as I started nilisema kwamba today I feel very celebratory because I remembered those words that rejoice every day of your life. Rejoice every day of your life, because not everyone gets to grow old. That day that you are living is the day God wants you to rejoice. Kuna wimbo tulikuwa tunaimba tukiwa shule, wakati huo haukuwa na maana sana, although I still hear it even up to date. Huwa naisikia. Tulikuwa tunaimbishwa tukiwa assembly. Wale watu wa hiyo wakati, nowadays nasikia wanaimba national anthem ati ndio iko religious. This is the day, this is the day that the Lord has made, that the Lord has made. We will rejoice, we will rejoice and be glad in it, and be glad in it. So wakati huo ambao tulikuwa tunaimba that song, it never really dawned to me why I was singing it. I never placed the deeper meaning to it. But over time I have come to learn that the song speaks To our inner hearts. Praise the name of the Lord. That every day that you wake up, the first thing you do is to thank God for waking you up. Once you set your foot on the floor, is to thank God for the gift of life that you have stepped on the floor. Kuna mtu ambaye ako kwa hicho kitanda na ameamka amefungua macho. Hata yeye amesifu Mungu kwa sababu amemwamsha, lakini hawezi toka kwa hicho kitanda. Jina la Yesu lisifiwe. Praise the Lord that He has given you health, you have stepped on the floor. The moment you leave that bed and go to your sitting room, thank God that you are able to walk. Umetoka na umeenda nje. The moment you set your eyes out of the door, thank God for the day. Praise the name of the Lord. Because not everyone is able to leave the house. Kuna nchi ambazo hawatoki kwa nyumba, wanaogopa milio ya risasi. And you're able to leave your house and go and look forward. Praise the Lord every day and rejoice in Him. For this day is a day that He has made. Praise the Lord. He is our shield. Yeye ndiye hutulinda. Wakati ambapo umezurura siku mzima na jioni umerudi kwako, kumbuka kumshukuru Mungu. Praise be to God. Mahali ambapo ulipitia hiyo siku, kuna mtu labda alipitia hapo na labda akashikwa na ugonjwa. Mahali ambapo ulipitia hiyo siku, labda kwa hiyo barabara kuna mtu alipata accident. Mahali ambapo ulipitia hiyo siku ukakula kwa mkahawa, labda kuna mtu si mmesikia kwamba kuna stories za watu wanakula in the hotels na wanaenda kuwa wagonjwa, si ndio? So when you get back to your house, praise the name of the Lord. Thank Him, for He is the one who has made you back. We celebrate Him for we know that without Him we cannot accomplish anything. Tunamsherehekea huyu Mungu kwa sababu tunajua bila yeye hakuna kitu ambacho tunaweza timiza katika maisha yetu. Kwamba kile ulicho nacho siku ya leo, hata nguo uliovalia saa hii, hata macho ambayo umefungua saa hii, hata neema ambayo umebeba saa hii ni kwa sababu ya neema ya Mungu. Jina la Yesu lisifiwe. We can never ever boast of anything that belongs to us. Naomba tusimame tunapomalizia, kwa sababu Mungu ndiye muweza wetu. Mungu ndiye anayetuwezesha hata kupata kile ambacho tulicho nacho. Naomba tuinue mikono yetu tumshukuru Mungu kwa sababu ya umbali huu ambao ametuleta, kwa sababu ya neema ambayo ametupa, kwa sababu yeye ndiye amekuwa nasi maishani mwetu. He has enabled us to conquer. Even if you have not conquered everything that you desired to conquer, He has enabled you to conquer. He has enabled you to conquer over all the other things that maybe someone else has not conquered. Praise the name of the Lord. Even as we finish, naomba tuimbe hii wimbo ninapoalika Bishop nimalizie. Kuna wimbo ambao huwa nasikia Kamiti akiimbisha vizuri sana. Ako wapi Deacon Kamiti? Kuna wimbo wanaimbisha vizuri sana ambao inaimbwa I am more than a conqueror through Christ my. Tumpigie makofi anapokuja hapa mbele, pamoja na wale ambao wanasaidiana na wao. That song always, always, always gives me a new hope that despite anything that I have gone through over my life, that I am more than a conqueror. You can imagine what that means, that I am more than a conqueror. You can imagine who a conqueror is, but I am more than a conqueror through Christ. It doesn't matter how many battles have been fought in Russia or Afghanistan or wherever, but in my battles with Christ, I am more than a conqueror. Ambia mwenzako hapo, you are more than a conqueror. Because you have won many battles through Christ. Karibu sana, karibu sana Deacon.
My Lord, I am more than a conqueror through Christ, my Lord. I am more than a conqueror through Christ, my Lord. I am more than a conqueror through Christ. I am more than a conqueror through Christ.
Lift up your hand as we sing that way. In Jesus' name, we
I am more than a conqueror through Christ. I am more than a conqueror through Christ. My Lord, I am more than a conqueror through Christ. I am more than a conqueror through Christ.
Blessed be the name of Jesus. Let us celebrate God because of how He has taken us through. Just have a time and celebrate Him. Celebrate Him. That is not enough. That is not enough. The Lord has taken care of us. The Lord has been so faithful to us. And we bless the Lord so much because of how great He has been to our lives. Let us celebrate our brother, Elder. In Jesus' name, and the Lord bless you. That is the word of God. And God is preparing us for next year. We thank you so much because of giving yourself to be used by God this time. May the Lord bless you so much. Please tell your neighbor, God is preparing you for next year.
God is preparing for next year.
Deliver yourself from the past. Please tell your neighbor, deliver yourself from the past.
Deliver yourself from the past.
Align yourself with what God is doing.
Align yourself with what God is
He is doing a new thing.
doing, a new thing.
In Jesus' name.
In Jesus' name.
Amen. You see, there is a singer. Tunamaliza hii ya mission iletwe. There is a singer that sang, because he